Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na kuna watu watakuwa wanajiuliza ama nishaipata swali hili, sindano ya depo inafanya kazi kivipi? Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like hii video kwa kuwa tunaenda kulizungumzia hili. Sindano ya depo huwa iko na protein ama chemical ambayo inaitwa progestin. Unapodungwa na hii sindano approximately 150 milligrams, kinachotokea ni hiki ya. Na ili tuweze kuelewa hii itabidi tuelewe jinsi mimba huweza kutokea kwa baadhi kwa wanawake ya. Now for you to get pregnant kuna hormones kadhaa ambazo zinahitajika. Mwanzo wa cycle yako kuna hormone inaitwa follicle stimulating hormone FSH, na hiyo hormone na pamoja na LH huwa zinaongezeka kidogo, na hizi ndo zina stimulate ovaries zako ziweze kutoa yai ama ziweze kutayarisha yai. Na baada ya kufika kiwango fulani, kiwango cha estrogen pia zile follicles ama ovaries zinaanza kutoa estrogen na hicho kiwango huongezeka, na inapofika kiwango fulani ile LH luteinizing hormone pia huongezeka, na hiyo ndio husababisha yai litoke. Alafu likishatoka ndo homoni ya progesterone huanza kuongezeka ikitarajia kuwa utakuwa na ujauzito. Na unapodungwa hii sindano ya depo, what actually happens ni kuwa una introduce hiyo progestin. Kwa hivyo mwili wako ama akili yako ina detect kuwa uko na hii progestin kwa wingi, na hivyo basi inafikiria kuwa uko mjamzito. Na what actually happens ni kuwa kwa vile akili yako inafikiria ama mwili wako inafikiria uko mjamzito, inazuia utengezaji wa homoni inayoitwa FSH. In the process, what actually happens ni kuwa unaishia na situation ambapo hakuna ile FSH katika mwili wako ambayo inahitajika iweze kustimulate ovaries zako ziweze kutoa yai, and as a result inakuwa imekuzuia huwezi kupata ujauzito. Now hiyo progestin ama progesterone huwa itachukua muda mrefu kidogo, zaidi ya miezi 5 6 ndio iweze kuisha kwa mwili wako ndio uweze kupata ujauzito. So that is how sindano ya depo huweza kufanya kazi. Ni sindano nzuri, very effective, lakini kabla hujaweza kuchukua hiyo sindano ama hujaenda kudunga hiyo sindano, ni vizuri ujiulize, je, utahitaji mtoto mwingine mwaka huo? Utahitaji mtoto mwingine miezi 5 ijayo? Kwa sababu kama utahitaji mtoto mwingine miezi 5 ijayo, then it is not the best solution because chances ni kuwa unaweza kuidunga na mwisho wa siku baada ya pale ukangoja sana zaidi ya miezi 4, 5, hata mwaka mmoja ukingoja ukijaribu kutafuta mtoto na ukose. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa uko na maswali yoyote yawache kwenye comment section na nitaweza kujibu. Tafadhali ni follow kwenye Facebook Dr. Saddam Kenya. Ni page mpya, niko na page mbili but this one is a new page. Kindly follow it. Pale ndo nitakuwa naweka most of the videos kuhusiana na maswala haya.